Huu ni mwendelezo wa Donald Trump kurudi madarakani au White House, na hii inamaanisha nini kwa sisi wakimbizi na wale ambao wanaotaka kuja kujiunga na sisi ili tuishi pamoja hapa USA. Kama tulivyosikia kampeni zake, ameahidi kwamba yeye akiingia madarakani au akipewa urais, kitu chake cha kwanza ni kuhakikisha wakimbizi ambao wameingia hapa USA, ambapo yeye anawaita illegal immigrant, warudi manyumbani kwao, maana amedai kwamba baadhi ya hao watu ni wabakaji, wahalifu, wanafanya mauaji kama madai yeye aliyoyatoa. Akipewa madaraka ni jambo ambalo yeye anategemea kulifanya tena haraka haraka. Tumeshaona kwamba ameanza kuteua timu yake ambayo itashughulika na hilo swala. Kwa hiyo wewe kama upo hapa Marekani hauna vitambulisho, hilo sakata litakuwa linakuhusu. Na mimi kidogo hapa nahofia wale ndugu zetu ambao wapo Afrika hawajapata nafasi ya kuja hapa mpaka muda huu. Yeye akishapewa mikoba itakuwa ni ngumu sana watu kuingia hapa, na hata namba ya watu kuingia hapa Marekani itashuka, maana yeye atachukua mamlaka na kufanya kile ambacho ameahidi kwamba atatafuta watu ambao hawana vitambulisho halali kuwarudisha manyumbani kwao, huku alisema atatumia jeshi kabisa, yani atatumia watu ambao ni wanajeshi mipakani, wataingia kwenye mastriti mbalimbali, kama ni Ohio wataingia, kama ni Cleveland wataingia, ili kuwasachi wale watu ambao hawana vitambulisho. Na unaweza ukapatikana kipindi unapoendesha gari ukiwa huna license utaitwa jambazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wataangalia ili kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato wao bila kusumbua watu au bila kupingwa na chama kingine ambacho wamekiacha ambacho ni chama cha kidemokrasia. Nafikiri hii ni habari mbaya kwa wale ambao mliobaki huko makambini na mnategemea mje hapa Marekani, maana ujio wa huyu mzee utafunga njia au milango itakuwa migumu sana kuingia katika nchi hii ambayo sasa hivi itakuwa kwenye utawala wake ndani ya miaka 4. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi ya ninyi kusubiri, lakini hivyo alivyo madarakani ameahidi na amepania na yupo serious kuhakikisha amewaondoa wale ambao anaowaita illegal immigrant kuondoka katika nchi hii ya Marekani na kuhakikisha watu ambao wamekuja hapa Marekani wamekuja kwenye njia sahihi, wamefuata process ambazo watu huwa wanafata, kuhojiwa, kuangaliwa background zao kama sio majambazi. Maana yeye amedai kwamba hao wanaokuja huku wametoka kwenye majela na ni majambazi, kwa hiyo wanaleta vurugu kwenye society za hapa Marekani. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe chaneli hii.